Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Nakumbuka kila jioni bibi alitukusanya jukuu zake na kuanza kutusimulia historia za kale. Wakati huo tukiwa tumezunguka duara tukiota moto majira ya usiku huko kijijini. Kuna muda nilitamani nizeeke haraka ili na mimi niwasimulie wajukuu zangu kuhusu kombe la dunia lililofanyika Afrika mwaka 2010 huko Afrika Kusini. Ilikuwa ni bahati kweli kwa Afrika. Ukisoma Biblia utaona nchi ya Israeli imetajwa kama taifa teule, ila kuna muda inabidi tuitambue Tanzania kama taifa la pili teule. Mungu anatupa bahati nyingi sana tena zinazoshangaza. Wakati maandalizi ya kombe la dunia yakipamba moto, mara ghafla taarifa za kushtusha zilienea. Zilisomeka hivi: tarehe 7 Juni 2010 kutakuwa na mtanange kati ya Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania, dhidi ya Brazil. Na iongelea timu ambayo imekuwa bingwa mara 5 wa kombe la dunia. Pengine tulitegemea Brazil wangecheza na vigogo wa Afrika wanaopatikana kaskazini na magharibi mwa Afrika. Kama Waswahili wasemavyo, usiku wa deni haukawii kukucha. Tarehe 7 Juni ilikuwa siku ya Jumatatu saa 1 kamili jioni, mida ambayo ndege huwa ndani ya viota vyao. Katika uwanja wa Mkapa ni mashabiki 35,000 walienda kutuwakilisha Watanzania zaidi ya milioni 50. Huku ni Taifa Stars na huku ni Brazil. Ni sawa uwakutanishe chui na swala. Ilikuwa ni ajabu sana viungo kama Bebeto, Melo na Elano kuzuiliwa na viungo kama Makasi na Nidhar Harfan. Eneo la katikati tulipotezwa kweli kweli, kama mtu aliyetuliwa ghafla kwenye bwawa la mamba. Dakika 6 zilitosha sungura kuchezea sharubu za simba mwenye njaa kali. Ni pale ambapo Ngasa alifanya jaribio la kufunga goli. Ilibaki kidogo Ngasa atutangulize kwa goli la dakika ya 6 tu. Hapo ndipo wa Brazil waliamka. Robinho akapachika magoli mawili, Ramires akitokea benchi akatikisa nyavu za golikipa Mwalami mara mbili, kisha Ricardo Kaka akahitimisha kwa karamu ya magoli kwa goli lake moja. Dakika ya thamani kwa Watanzania ilikuwa ni dakika 87. Ndipo Jabir Aziz aliuthibitishia ulimwengu hakuna linaloshindikana. Alipachika goli la kufutia machozi kwa Taifa Stars. Ubao ulisomeka Taifa Stars 1 Brazil 5. Licha ya kufungwa, ila ni historia itakayoishi miaka mingi. Najua wajukuu watashangaa sana hiyo mechi, ila nitawaambia Tanzania tulikuwa taifa teule. Imeandikwa na Busungu King Michael na kuletwa kwako na Amila Masedro.